Ufugaji wa kuku wa asili ni jambo lisilogeni katika kaya zetu. Ufugaji huu bado haujapewa umuhimu mkubwa kama chanzo cha kipato kinachoweza kuzinufaisha familia na hata kuchangia katika pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Hii ni kwa sababu wafugaji wengi wa kuku bado wanafuga kwa mazoea, yakiwemo matumizi madogo ya kitoweo na kujikimu kwa tatizo lililopo kwa wakati huo. Mtazamaji, katika makala hii tumekutana na mfugaji wa kuku jamii ya Kuchi, ndugu Yohana Joseph Yindi, msomi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma aliyehitimu shahada ya ualimu mwaka 2017 na kuamua kujiajiri katika ujasiriamali akifuga kuku.
Ni mfugaji ambao nimeanza ufugaji wangu katika mwaka 2017 baada ya kuhitimu chuo kikuu hapa UDOM. Na kwa nini nilijiingiza katika ufugaji huu? Niliingia katika ufugaji huu baada ya kuona kuna changamoto katika upatikanaji wa ajira, lakini nikaona fursa upande wa pili, naweza nikaanzisha ufugaji na nikaweza kujipatia kipato kama watu wengine ambavyo wanapata fedha zao aidha wakiwa wameajiriwa katika taasisi au katika serikali pia. Mimi kwanza ufugaji nilikuwa napenda tokea nikiwa mdogo. Nakumbuka kipindi cha nyuma dada yangu alikuwa ananiambia, kwa nini usiache kufuga kwanza, ukimaliza shule kwanza ndio uje ufuge. Nikamwambia bwana, mimi napenda kufuga. Kwa hiyo baada ya kufika hata chuoni, baada tu ya kumaliza chuo, nikaona ndio ni sehemu pekee ambayo nimepata nafasi ya kufanya kile ambacho ninakipenda. Kwa hiyo nikaanzisha ufugaji huu, nikaanza kufuga kuku wa kienyeji, baadaye nikahamia katika ufugaji wa kuchi, na pia nikahamia katika ufugaji wa aina zingine za ndege kama kanga, bata mzinga, bata bukini na kuku wengine wa mapambo. Mimi chuoni nilisoma Bachelor of Education in Arts. Kwa hiyo mimi ni mwalimu ambaye bado sijaajiriwa, ile nimeamua kujiajiri katika mambo yangu binafsi ya ufugaji. Yaani kwa sasa hivi mimi ni ngumu sana kuacha ufugaji kwa sababu tayari nimeshawekeza pesa nyingi, kwa hiyo ni bora niendeleze hii pesa ambayo iko hapa kuendelea kutengeneza hela nyingine. Kwa hiyo nikisema nitoke hapa niende kuendelea katika field ya walimu, naona kama nitakuwa nimekosa kitu kingine ambacho tayari nishaona kama ni fursa.
Ndiyo, ndugu Yindi anakiri kuwa kwake sio rahisi tena kuacha ufugaji na kurudi darasani kufundisha. Hii ni kutokana na kwamba ameona faida kubwa iliyopo katika ufugaji baada ya kuamua kujiajiri kwa kufuga kuku, wakiwemo kuku jamii ya Kuchi ambao asili yao ni kutoka barani Asia.
Kuchi ni kuku wa asili ambaye anapatikana sana India, Bangladesh na Pakistani. Watu wanaweza kujiuliza alifikaje kwetu? Huyu kuchi alifika kipindi kile cha ukoloni, ndio aliweza kuletwa huku na wakoloni, na ndio maana maeneo mengi ambao walikaa wakoloni kama Tabora, maeneo ya Singida, Mwanza, kuchi aliweza kupatikana kwa wingi. Na tukija kwenye kipengele kingine, kuchi ana makabila au koo. Ziko koo mbili za kuchi, ambao kuna kuchi mwamba na kuchi pilipili. Huyu kuchi mwamba ni wale kuchi ambao wenyewe wanakuwa ni wakubwa, wenye maumbo makubwa ukilinganisha na kuchi pilipili. Kuchi pilipili wenyewe wanakuwa na maumbo madogo, lakini wanakuwa wana midomo mifupi zaidi imekunja. Tukija katika kipengele kingine, tukimzungumzia kuchi, tunamzungumzia katika aina za kuchi. Kuna kabila za kuchi na aina za kuchi. Kuna aina za kuchi ziko kama tatu. Kuna kuchi mdomo mrefu, kuna kuchi mdomo mfupi na kuchi mdomo kasuku.
Sasa labda nianze kuelezea moja baada ya nyingine. Kuchi mdomo mrefu ni yule aina ya kuchi ile ambayo mdomo wake unakuwa ni mrefu mithili ya kuku wa kawaida, lakini ukijaribu kuangalia vizuri mdomo wake ni mnene. Tukija katika kuchi mdomo mfupi, ni wale kuchi ambao midomo yao inakuwa ni mifupi ya kati tukimlinganisha na kuku wa kawaida, ila mdomo wake unakuwa ni mnene hivyo hivyo. Unaweza kuwa umekunja au hujakunja. Tukija katika kuchi mdomo kasuku, ni wale ambao midomo yao ni mifupi sana, na ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema ni mdomo wa kasuku. Kwa hiyo midomo yao inakuwa ni mifupi, imekunja, inaweza ikawa ina tundu katikati au isiwe na tundu katikati. Watu wanasema kuchi mdomo wazi.
Kuchi ni miongoni mwa kuku wanaofugwa ambapo jogoo mmoja anaweza kuuzwa hadi kufikia shilingi 700,000. Hii ni kutokana na matumizi ya kuku huyu, ambapo kwa mfano kuchi mdomo kasuku ndio kuku wanaopendwa na wengi. Mbali ya kuwa kitoweo, majogoo ya kuchi hutumika katika michezo na watu huingia kwa kulipia viingilio. Mfano ni katika nchi za India na Bangladesh. Kutokana na michezo hiyo, wamiliki huwekeana dau na kuwapambanisha mpaka apatikane mshindi.
Mimi napenda sana kufuga kuchi mdomo kasuku kwa sababu ni kuchi pekee ambaye anapendwa na kila mtu. Kwa hiyo nimeamua kuwekeza nguvu kubwa katika ufugaji wa kuchi hao. Huyu ndio kuchi mdomo kasuku ambao mdomo wake uko mithili ya kasuku. Ni kuchi pekee ambao ukimfuga akiwepo nyumbani ni kama pambo. Ni kuchi ambao ni rafiki wa watu, ambao hata sehemu yote ukiwa umekaa umetulia, naye anakuja anakaa pale jirani. Ni kuku ambao sio wasumbufu kama tulivyozoea kuku wengine. Kwa mfano kwa jogoo kama huyu hapa wa kuchi namuuza sio chini ya 750,000. Hapo ni bei ambayo tunasema bei ya kifugaji. Lakini tukija kwa upande wa vifaranga, bei zao zinaanzia 50,000 mpaka 75,000 kwa kifaranga wa mwezi mmoja. Kabisa kuchi ana maradhi kama ilivyo kuku wengine. Maradhi yake makubwa ni mafua. Na kwa nini ni mafua? Ni mafua kwa sababu atakapokuwa anakula kile chakula chenye vumbi vumbi kama mapumba pumba hivi, yanampelekea kupata maradhi ya mafua. Na ndio maana inashauriwa kwa mfugaji yeyote wa kuchi ajaribu kutumia nafaka kama mahindi yaliyoparazwa au mahindi mazima, atumie mtama, atumie uwele, atumie ngano, choroko pamoja na karanga kwa ajili ya kumlishia huyu kuchi. Kwa kufanya hivyo utamwepusha huyu kuchi kupata maradhi kama haya ya mafua. Kichilia mbali kuna maradhi mengine ambayo yapo kama typhoid, yale hutokea, ila kama mfugaji tunajitahidi kufanya usafi ili kuepukana na haya maradhi. Utaratibu wa kuchi pale nitakapokuwa nimemtololesha kifaranga wa siku moja, kwanza atapata zile dawa za kinga pamoja na vitamini kwa siku 5 mfululizo. Baada ya hapo, siku ya 6 nitampa maji matupu. Siku ya 7 nitamchanja chanjo ya kideri. Lakini hapa baada ya kumchanja chanjo ya kideri, nitatumia maji ya vitamini kwa zile siku 7 zingine. Siku ya 14 ninamchanja chanjo ya gumboro. Baada ya kumchanja gumboro, ninakaa tena siku 7 zingine ninachanja kideri. Baada ya hapo ninakaa siku 7 zingine ninamchanja chanjo ya ndui. Hapo nitakuwa nimemaliza chanjo zangu zile za msingi zinazohitajika. Lakini pia mbali na hivyo, kifaranga huyu anapokuwa amezaliwa ni lazima nizingatie aina gani ya chakula ambacho nitampatia. Siku ya kwanza mpaka siku hizo zingine zote, mpaka tuseme kufikia mwezi mmoja na sehemu, huyu kifaranga anatumia chakula chenye protini kwa wingi, ambazo mimi mara nyingi napenda kutumia zile broiler starter ambazo zinasaidia kifaranga wangu anakuwa haraka, anatoka katika ule umri mdogo wa kushambuliwa na maradhi.
Natumia kwa ajili ya kitoweo pia, sio kuuza tu. Kwa nini niuze kilicho bora alafu mimi nishinde kukitumia? Mara chache huwa natumia, nachinja, nakula, ana nyama nyingi sana. Na nyama ya kuchi ina tabia ya kuvimba baada ya kuipika. Kwa hiyo ninakushauri hata siku moja kama utahitaji basi unachukua, unajichinjia hapo alafu unaangalia kitoweo chake kikoje. Mimi kama nilivyokuambia awali, mimi napenda kufuga, na katika kupenda kwangu najaribu kuchanganya mbegu tofauti tofauti. Kuku kwangu au ndege nilizonazo ni kama maua, nafurahia kuwaona pia nje na kufanya biashara tu. Kwa hiyo nimeweka ndege aina tofauti tofauti. Leo mteja anaweza akaja kwa ajili ya kuchi, lakini akaona kuna aina nyingine ya kuku kama aina labda polishi au akaona kanga, akafurahia, akasema basi nifungie kuchi nipe na kanga pia. Kwa hiyo nimeweka mifugo aina tofauti tofauti kwa sababu najua mahitaji ya watu ni mengi. Anaweza akaja kwa ajili ya kuchi ila anachukua kitu kingine pia cha ziada.